Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Tunafahamu kile ambacho kimetokea siku ya jana kwa Haji Sunday Manara, kwa kile ambacho aliweza kukieleza ambacho kiliweza kutokea ndani ya Simba Sports Club, na baada ya kuondoka yapi ambayo yaliweza kuendelea, na wakati huo pia akaweza kueleza mambo mengi ambayo yalikuwa amejificha kati yake na Simba, zaidi uongozi wa Simba kwa maana ya Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba, pamoja na Barbara Gonzalez ambaye ndiye afisa mtendaji ndani ya klabu ya Simba. Akaweza kuweza kushusha shutuma mbalimbali za kuonesha kutokuridhishwa na kile ambacho kimetokea, na akitaka mchango wake ndani ya Simba uweze kuheshimiwa na kuweza kulindwa. Kufuatia hicho, leo hii baba yake Haji Sunday Manara, Mzee Sunday Manara, akiwa jijini Dodoma amepata nafasi ya kuweza kueleza kile ambacho kimeweza kutokea juu ya mtoto wake Haji Manara. Na tunafahamu Mzee Sunday Manara ni mwanachama, shabiki na ni mmoja kati ya watu ambao wamewahi kuichezea klabu ya Yanga kama wachezaji na wakaweza kuitumikia kwa uzuri kabisa. Yeye ameweza kueleza kuwa anafurahishwa na kile ambacho kimetokea, lakini pia akisema hawezi kumuingilia sana katika mambo yake Haji Sunday Manara ambaye ndiye mtoto wake. Mzee Sunday Manara huyu hapa kama ambavyo anaeleza kuhusiana hicho ambacho kimetokea.
Kwanza ieleweke kama mimi ni mwanachama wa Yanga kindakindaki, na Haji siku zote amekuwa anajua kama mimi ni mtu wa Yanga na ni baba yake Haji mzazi. Lakini Haji ni mtu mzima sasa hivi ana miaka 42. Kwa mila zetu sisi na desturi zetu, namwachia uhuru wa yeye kufanya mambo ambayo mimi nimemfundisha ayafanye, kama ajiamini, afanye kazi yake kwa dhati, na sitoweza kumwingilia. Isipokuwa nimefurahi tu migogoro kule Simba ninaiona inaanza kwa mpenzi wa Yanga. Hili lazima niseme wazi kabisa, limenifurahisha sana. Mimi habari ya Haji tukifanya au wenzio walokifanya, mimi nafurahia kwamba kunapokuwa na mgogoro na sisi huku kwetu tunakuwa na amani. Kwa hiyo hata Haji hilo halipendi mgogoro toke kule kwao, kwa sababu inamuumiza sana, yeye ni Simba sana. Lakini mimi kwangu mimi napiga makofi sana. Nataka uzidi huo mgogoro utoke na hapo uende kwa wengine vile vile. Mimi hainihusu, mimi Yanga, huo mgogoro na ndo nazungumzia mimi wa Simba, akitokea Haji kaondoka na furahi, akitokea mwingine naye kaondoka na furahi. Kwa sababu hawa ndio waliotufanyia sisi Yanga. Kwa hiyo lazima na mimi nione kama hili ni faraja kwetu sisi, wala tumtaki. Kwa sababu alisema kabisa kama yeye Yanga haipendi. Ewa, sisi nataka baki huko huko Simba kwake, maana yake ndio timu aloamua kuipenda. Na najua inamuumiza sana kuondoka Simba, kwa sababu ni kitu ambacho kipenda maisha yake yote. Lakini haya ni maamuzi yake kama mtu mwenye miaka 40. Anachokifanya yeye, mimi nakiamini ni mtu mzima, ana maamuzi yake. Tutaki aje Yanga, wala hatuna shida naye. Sisi ni Yanga, tunataka watu wanaofika Yanga, wanaoipenda Yanga toka dhati na moyo. Yule alikuwa haipendi Yanga. Ni bahati mbaya vile vile wengi waliopewa madaraka hayo ili jambo hawalielewi na ni vigumu wao kulikubali kwa sababu hawakupitia wengi mpira. Ni watu ambao walikuja katika mpira baada ya kuwa umeonekana una thamani kubwa katika maisha, lakini thamani yake ya kuweza kuwalea watoto kwao wao inakuwa ni ndogo sana kuwapa kipaumbele. Lakini kwa sisi ambao tunacheza mpira tunajua maana ya kumtayarisha mtu akiwa na miaka 15, Ni kitu ambacho lazima lazima atafanya vizuri tu.
Kwa taarifa na updates mbalimbali, hii ni Uhondo TV. Endelea kwa karibu nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa Emmanuel Charles. Viwanja kama hivi ni Top Score Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.